Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, ukiwa basi unaendelea kufuatilia chaneli yako ipendwa, mimi ni kusisitize tu kuzidi kulike, kucomment, kushare posti zetu, na kwa wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kupitia chaneli yako hii, ni kuombe tu kufanya kusubscribe pale juu kwenye kikengele ili kuwa kwenye familia yetu na kupata kila habari mpya tunapoitupia. Na hapa basi kuna taarifa kutoka jeshi la polisi ambapo limesema kuwa kauli aliyoitoa aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi Teopista Mallya kuhusu binti aliyefanyiwa ukatili kuwa alikuwa kama anajiuza si msimamo wa jeshi la polisi. Kauli hiyo imekuja baada ya RPC huyo kuzungumza na chombo cha habari hapa nchini kwa njia ya simu, ambapo aliulizwa ikiwa upelelezi wa kesi hiyo umekamilika, na swali lingine aliloulizwa ni madai ya binti huyo kujiuza, ambapo majibu ya kamanda huyo alisema hata kama ni hivyo angestahili kutendewa hivyo. Na nukuu hapa kwamba jeshi la polisi lingependa kuomba radhi kwa kila mmoja aliyeguswa na kuchukizwa na kauli hiyo inayosambaa kwenye vyombo vya habari wakati ufuatiliaji ukifanyika kupata usahihi wake, imeeleza taarifa hiyo iliyotolewa na jeshi la polisi. Aidha, jeshi la polisi limesema wakati wa uchunguzi huo, mkuu wa jeshi la polisi amemhamisha kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi Teopista Mallya kwenda makao makuu ya polisi Dodoma na nafasi yake kuchukuliwa na kamishna msaidizi mwandamizi George Katabazi.